103.3 CFM Dodoma.
Uganda wao kwanza shirikisho lao la soka wamejaribu kutengeneza strategy ya muda mrefu ya kujua namna gani ambavyo wanaweza kulifanya soka lao lifike mbali. Kwa hiyo kwa sisi yes, tunaweza tukafanikiwa kwa maana ya kama tutainvest kwa vijana. Yes, kwenye hii AFCON, hii AFCON inayokuja kama tutafuzu, tuchukue kama sehemu ya shamba darasa kwamba yes, acha watu wakacheze, tusiwe na malengo makubwa, lakini ni lazima tuwe na football curriculum ya nchi.
Kuinvesti kwa vijana lini na michuano ndo hii?
Ni lazima kama taifa tuwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba siku moja tunaweza tukafanikiwa, sio tu AFCON, labda timu ikafuzu kucheza World Cup. Na ili tuweze kufanikiwa inabidi wadau, mbona wanacheka, inabidi our stakeholders, kwa maana serikali, shirikisho la soka na taasisi binafsi.
Ah, nimefurahi.
Kwa mfano kuna watu wana academy binafsi. Hayo ni maeneo ambayo kama tutayatumia vizuri na tukautumia huo mnyororo vizuri wa wadau, it's obvious tunaweza tukafika somewhere na tukasema sasa yes, timu yetu iko tayari kwenda kwenye pitch na kuweza kucompete. Kwa hiyo kukujibu swali lako, mimi kwa jinsi ambavyo naona tunaweza tukaenda kushiriki AFCON lakini bado tusiwe na timu ambayo ni competent pitch wise. It's obvious tunaweza tukafika somewhere na tukasema sasa yes, timu yetu iko tayari kwenda kwenye pitch na kuweza kucompete. Kwa hiyo kukujibu swali lako, mimi kwa jinsi ambavyo naona tunaweza tukaenda kushiriki AFCON lakini bado tusiwe na timu ambayo ni competent pitch wise.
George, tuna muda wa kutengeneza timu ambayo inaweza kucompete kwenye michuano ya AFCON. Muda tunao endapo tutafanikiwa kufuzu.
Cha kwanza mimi naweza nikawa nipo tofauti kidogo, nikaenda moja kwa moja kusema kwamba nikitumia hii lugha kwamba hatuna mpango mkakati ama hatujielewi, naweza nikaa tuko sawa, kwa sababu case study ya kwanza ilikuwa inatakiwa tulipofuzu mara ya kwanza baada ya miaka 40 nakumbuka, miaka 39 nakumbuka ilikuwa lazima tuweze kuja na mpango mkakati. AFCON ya kwanza ambayo tumefuzu baada ya miaka 39 ilikuwa inatakiwa ni AFCON ambayo tumeenda kujifunza. Kweli tumeenda kujifunza, lakini pia hatukuwa na plan ya kuendeleza kile ambacho tumeweza kukiachieve baada ya miaka 39. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba baada ya ile AFCON watu wakawa wako busy, wanataka kushinda uchaguzi, watu wanataka kurudi kwenye vyama vyao, mtu anataka kuweza kusema kwamba ajiimarishe kisoka, lakini kuja kuangalia kwamba kama tungekuwa tuna mpango mkakati wa muda mrefu, tungeweza kufika kile ambacho tunaweza kukihitaji kuweza kukiachieve. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ukiangalia generation kwamba kaizungumzia generation ya Ujerumani, ukizungumzia generation ya Spain, generation zote hizo inawatake watu kuanzia miaka 7 mpaka 10 ndio project inaanza kufanya nini? Inaanza kumachua. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba tunaangalia tufuzu AFCON, tumfunge Algeria, lakini hatuna mpango
Kati endelevu.
endelevu ambapo unaweza ukasema kwamba kikosi chetu kinaweza kika success baada ya AFCON inayofuata ama ile nyingine, tukasema tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kushindana.
Yaani succession plan uione.
Haipo, kwa sababu pia ukija kumwangalia moja ya timu ambayo imefanikiwa hata kama hawatofuzu, lakini wametuzidi mbali sana ni Uganda. By that time AFCON kulikuwa kuna timu 10 na ngapi zilikuwa? 14.
14.
Kipindi hicho ilikuwa 14 kabla sijaongezeka sasa hivi. Uganda alikuwa anatafuta nafasi ya kuqualify, akaaga anapata. Akafika stage Uganda akavuka hatua ya makundi, akaenda hatua ya mtoano akatolewa. Kwa misimu hii ya kufuzu sio tatizo.
Kwa issue ya kufuzu ikawa sio tatizo.
Na Uganda pia alikuwa anaenda kwa hatua. Ilifika stage alikuwa anacheza playoff na Egypt, unakumbuka? Paka mechi ya mwisho kabisa nakumbuka Uganda alitoka sare ya magoli ndio ikamtoa.
Nakumbuka Uganda hata Nigeria alikuwa akienda pale anakufa tu kawaida.
Akaenda anakufa. Kwa hiyo alishakuwa na mpango mkakati wa muda mrefu kwamba generation hii ikitoka inayofuata inakuja kufanya nini? Inakuja ku take over. Kwa hiyo kiujumla sisi hatuna plan ambayo inaweza ikatusaidia kutoka hapa tulipo. Mara nyingi sisi tunapenda kama tulivyokuwa tunasoma shule zamani. Yaani kesho mtihani tunasoma leo. Yaani maana yake AFCON hii hapa, maana yake tunaanza kushikana mashati sasa hivi tufuzu, lakini hatujajiandaa kama ile kusema kwamba tunasoma mapema kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano yanayokuja.
Mm.
Kwa hiyo ukija kuangalia sasa, kwanza kama nchi hatuna falsafa.
Mm.
Ukienda mataifa yaliyoendelea, mfano kama Belgium, umeelewa? Ukienda mataifa kama Spain, ukienda kama mataifa kama Ujerumani, yanajulikana kabisa falsafa yao. Bwana, sisi tunacheza 442. Mtu kuanzia miaka 6 akija miaka under 10, under 12, under 14, under 17, under 20, anajua kabisa if kama mimi kuanzia mdogo, yani kama kuanzia mdogo najua kabisa kwamba if kama nita kwenye mfumo labda wa 442, kama nitacheza namba 8, majukumu yangu kuanzia mdogo ni haya hapa. Na ndio maana unakutaga kwamba mtu anaweza kukuta alijuaje pasi imepigwa kule. Mtu kuanzia mdogo amesha master plan ya eneo ambalo analocheza. Sisi leo hii makocha kila leo anabadilika. Simba na falsafa yake, Yanga ndio na falsafa yake, Azam na falsafa yake, ukija sio Mbeya City na falsafa yake, Dodoma Jiji na falsafa yake, lakini hakuna falsafa kama ya taifa. Kwa mfano hata ligi kuu ya Belgium, timu zote ambazo ziko Premier zinacheza formation ya aina moja.
Ndio maana hata nani kuna kipindi hapa katikati ilionekana kwamba Pep Guardiola ni mmoja wa walimu ambao waliharibu soka la Kijerumani. Kama unakumbuka kina Michael Ballack walikuwa wanasisitiza kwamba Pep Guardiola aliuchukua mpira wa Kihispaniola akaupeleka Ujerumani, na kimsingi Wajerumani wao toka siku nyingi sana walifanikiwa ku-identify aina ya football yao. Kama unakumbuka generation ya kwanza ya Wajerumani ilikuwa ni matumizi zaidi ya nguvu na kasi na kuamini kwamba wachezaji wakubwa wenye umri mkubwa ndo wanastahili kupewa nafasi kwenye timu yao. Lakini baadaye hiyo perception ilibadilika, kama unakumbuka George, wakaja na mpango kazi kwamba watengeneze vijana ambao watacheza soka safi, soka la kasi, soka la kucheza mpira wa kupasiana, lakini sio kama ule ambao wanacheza wa Hispaniola. Kwa hiyo umezungumzia swala la philosophy ni muhimu sana. Kwa mfano ukienda South Africa, wao wameshaji identify. Unaona South Africa wengi wanapenda kucheza Kasaflava, na Kasaflava ni aina ya football ambayo iko introduced toka chini kabisa, na ni sehemu katika zile pillars tatu za football ya South Africa. Kasaflava ni moja ya pillar muhimu sana ya kuhakikisha kwamba wao wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi nachofikiri ni kwamba kama taifa ambacho tunakikosa, tunakosa hiyo succession plan. Tujiulize mimi na wewe hapa, timu yetu ya taifa kumekuwa sana mabadiliko ya wachezaji, ingia toka, ingia toka, ingia toka, zimekuwa nyingi sana.
Yaani mchezaji anaitwa timu ya taifa, yani kwamba wewe kwa vile labda hauko upande huu hauwezi kuwepo kwenye timu ya taifa. Yaani kumekuwa kuna siasa nyingi ndani ya mpira.
Na kwa mfano leo mchezaji yes Feitoto tunaweza kusema labda tunaweza tukaheshimu kile mwalimu alichokifanya, lakini ni wachezaji ambao tutakiwa tuwaone kwenye ile succession plan ya timu ya taifa. Unamuona Feitoto akiwa na exist na wachezaji wengine ambao labda wana age ndogo. Hiyo ni kwa sababu ya kuilisaidia taifa for the future. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba yes, tunaweza tukapata nafasi ya kufuzu AFCON, lakini mimi I don't think kama tuna timu ambayo inaweza ikaenda ikashindana, kwa sababu mataifa mengi ambayo naamini yatafuzu ni mataifa ambayo kwa namna moja ama nyingine yamejiandaa kushiriki vyema kwenye hiyo AFCON.
Mm.
Na mara nyingi unajua AFCON mataifa yanayofuzu unakuta ni Morocco, Egypt, ukienda West Africa unakuta Nigeria, Cameroon, ukienda South unakuta South Africa, timu kama Senegali, mataifa ambayo ni makubwa.
Mm. Mm. Senegal. Mm. Mm.
Na unaweza tukaprove hilo, angalia kwenye AFCON ambayo tulicheza. Hatukupata hata alama moja I think.
Mm.
Yeah, tukupata alama.
Hivi tupata hata alama moja? Hatukupata. Kwa hiyo na Kenya.
Yaani tulifungwa mpaka na Kenya.
Kwa hiyo hata George ambacho alikizungumza kwamba inaweza ikawa kama tungefanya vizuri kwenye hiyo ile AFCON iliyopita, ilikuwa ni case study muhimu ya kujua jinsi gani ambavyo tungeweza kuanza kutembea vizuri kwenye hii AFCON ya mwaka huu ambayo kama tutapata qualification ya kwenda kwenye group stage.
Mm. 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 Okay, sawa.
103.3 CFM Dodoma.